Watoto na nyumba kama hiyo au sehemu kama hiyo, ni lazima mgorogoro itapatikana, ni lazima sintofahamu itakuwepo, na haijawahi patikana nyumba hata moja baada ya watu kuoana ikawa wataishi maisha yao yote kuanzia wakati ambao wameoana katika ile hali waliokuwa nayo katika siku ya kwanza, na ikawa wataendelea na hiyo maisha mpaka wafariki. Haijawahi tokezea nyumba kama hiyo, bali hata nyumba za mitume. Na ndiyo katika aya hii mwanzo wa Suratu Talaq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkhutubu Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa ni maneno kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa umma yake yote kwa jumla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimweleza Mtume wake sallallahu alaihi wasallam akitaka kumpa mke wake talaka afanye namna gani. Na katika maisha ya nyumba inagawanywa katika hali tatu wanavyosema wataalamu. Katika hali ya kwanza ni kama vile moto ambayo imepatikana ndani ya nyumba, ikawa ile moto inaanza kuungua, imewaka ndani ya nyumba, inaanza kuunguza vitu. Hii ni hali ya kwanza katika maisha ya mme na mke. Unapotizama moto inapowaka ndani ya nyumba, bila shaka ni kitu ya hatari. Hauwezi ukasema nitasubiri kesho, nitasubiri baadaye, bali utafanya chochote ambacho kinachoweza kuzima ile moto. Utatafuta maji, utapiga simu, utatafuta majirani, utapiga kelele ili moto ije izimwe. Mfano huu ni mfano ya yale mambo ambayo yanayotokea baina ya mume na mke, ikawa jambo lile ambalo limetokea baina ya mume na mke haiwezi ikasubiriwa wala haifai kusubiriwa, bali mume anatakiwa aweze kuchukua hatua ya kuzima ile moto, kwa sababu akiiwacha ile moto itapakaa na maafa yake na madhara yake itakuwa ni zaidi. Na hivyo hivyo mke anapotizama kwa mume wake jambo ambalo linatakiwa lisuluhishwe kwa haraka, basi haifai kwa mmoja wao kusubiri, bali watafute njia haraka haraka ili ile matatizo iweze kuzimwa kwa haraka. Na wangapi ambao wamezozana, mume na mke wamezozana, na ikawa ni jambo ambalo lilikuwa linatakiwa lishughulikiwe kwa haraka, lakini wakawacha. Baada ya muda nyingine ikatokezea tena, wakawacha. Ikija ikilipuka, inalipuka vibaya. Na katika hali ya pili ya maisha ya mume na mke ni katika lile jambo ambalo linatokezea ndani ya nyumba na inaweza ikaakhirishwa, ikacheleweshwa, mwezi ujao, wiki ijayo, acha tusubiri fulani aje ili tuweze kufanya sulhu. Na hata ikicheleweshwa haina madhara makubwa, lakini inaweza ikasubiriwa. Na katika hali ya tatu ya nyumba ni lile jambo ambalo linatokezea baina ya mume na mke na ikawa haiwezi ikaathiri ndoa yao, basi jambo lile wewe mwanamume watakiwa kuishi na jambo lile kama vile mwanamke anatakiwa kuishi na jambo lile, na ikawa mna subra, kwa sababu mwanamume hajakamilika na hivyo hivyo mwanamke hajakamilika. Lakini kuna mambo ambayo wewe mwanamume mke wako Kelele, watakiwa uwe na subra, watakiwa unyamaze, kwa sababu sio jambo kubwa. Wewe umetoka kazini, unahisi njaa, umeingia nyumbani, mama amechelewa kupika chakula, waanza kupiga kelele, haifai. Wewe umeletewa chakula kwa mfano, labda chakula lile chumvi imezidi kidogo au mafuta imezidi kidogo, unaanza kupiga kelele, haifai. Wewe kuwa na subra. Labda mume wako akupigia simu akwambia, mume wangu ukija nyumbani njoo na sukari, hatuna sukari imeisha, njoo na maziwa, njoo na kitu fulani. Wewe ni mwanadamu ukaghafilika, umefika ndani ya nyumba waulizwa maziwa iko wapi, ukasema nimeghafilika. Haifai kwa yule mwanamume mwanamke kuanza kupiga makelele. Wewe toka, kama duka liko karibu, toka rudi kanunue lile kitu ambalo linatakikana, au tafuta njia aina yoyote ya kuangalia kile kitu kitapatikana vipi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mme na mke wanaweza wakaishi nayo kwa maisha yao na mpaka wakazikana, na kuna mambo ambayo yanahitajia sulhu, mme na mke waketishwe ili sulhu ipatikane baina yao, na kuna mambo ambayo haiwezi ikasubiriwa. Watukufu wa Islamu, kwa sababu ya uadilifu wa Uislamu ndiyo ikawekwa talaka katika Uislamu, tofauti na zile mila zingine. Unaambiwa kabisa pale nikaha inapofungwa katika zile mila zingine, kwa wale wasiokuwa Waislamu waambiwa kabisa huyu ni pingo yako ya maisha, yaani kwa maana katika hali aina yote hauwezi ukamwacha wala hawezi kukuacha. Hata mwanamume akiona leo mke wake anafanya uchafu au mwanamke aone mume wake anafanya uchafu, lakini katika zile mila zingine bado anabakia kuwa ni mume wake au ni mke wake. Yule mwanamke.